Asante Mungu, asante kwa neema yako, asante kwa utakaso kupitia damu ya Yesu Kristo, asante kwa fursa ya maombi unayotupatia. Tunapoingia kwenye kipindi hiki kifupi, tunakuomba uwe nasi. Tawala fikra zetu, tawala akili zetu, ili yote yafanyike chini ya utawala wako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo kabla ya kuanza somo moja kwa moja, huenda nikaifanya kila siku, inategemea kwa na muda utakavyotupeleka, lakini nitakuwa ninaanza na maelekezo ya maombi muhimu, alafu baadaye ndipo nitaingia kwenye somo. Kwa hiyo kuna vitu muhimu vya awali ambavyo inatakiwa uvishikilie na kuvifanyia kazi katika maombi ya siku 10 kwa jinsi ambavyo tunaanza siku ya leo. Mchungaji Mwanga ameweka vizuri hapa. Unaweza ukaamua kufunga, si swala la kulazimishwa, lakini ukijua umuhimu wa kufunga ni vizuri ukafanya hivyo. Haleluya. Ni vizuri ukafanya hivyo, na utaona faida yake, utaona uzuri wake, ila tu lazima itoke wapi? Moyoni, isiwe ya kujionyesha kwamba nimefunga. Kufunga kwa kujionyesha hakuna thawabu. Biblia iko wazi kabisa, bali ninyi mkifunga, anasema paka mafuta, mtu asijue. Lakini ukisikia mguso wa Roho Mtakatifu kabisa, fanya hivyo, funga, itakuwa ni vizuri kwako. Na wewe ambao umeshindwa kufunga, usijione kwamba hutasikiwa. Tuko sawa sawa, eh? Mungu anaangalia nia ya kila mtu, tusihukumiane. Katika mambo muhimu ambayo tutayaombea, pamoja na kwamba tutaombea mambo yetu binafsi, lakini uwape kipaumbele watu wengine katika maombi. Itakusaidia kuvunja roho ya ubinafsi. Ombea watu wengine, ombea watu wengine sana. Wale ambao wanasimamia masomo haya wanajua kwamba wameambiwa kabisa, hamasisha kila mtu kuombea watu 5 hadi 7 ambao Mungu ameweka katika maisha yao. Kwa hiyo jiwekee utaratibu. Unaweza ukawa na majina kabisa ambayo unayaandika kwamba nitakuwa na waombea watu fulani, watu fulani, andika yale majina yao. Lakini hapa pia tutakuwa na muda wa kuombeana sisi kwa sisi. Na ni vizuri sana ukawa na shuhuda. Kama kuna kitu tunamisi, hasa sisi, nikisema sisi mmenielewa, eh? Sisi kushuhudia. Yaani kuna watu Mungu amewatendea mambo makubwa katika maisha yao, lakini kusimama na kusema kwamba Mungu amenitendea hivi, wanaona aibu. Biblia iko wazi, tunasoma kitabu cha Ufunuo vizuri, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hajasema kwa neno la ushuhuda mwingine, ni ushuhuda wao. Kitendo cha kushuhudia matendo makuu ya Mungu, unadhalilisha ufalme wa giza. Unatangaza ya kwamba Mungu bado ana nguvu hadi leo. Mtu mmoja aliniuliza, ni mama pale Dodoma, akaniambia, mchungaji, kwa nini katika kila mafundisho, kila ukihubiri lazima ushuhudie kile ambacho Mungu amefanya? Mungu amemtendea mtu, Mungu amefanya hivi. Napenda sana kuongea shuhuda karibia 4-5 kwenye hubiri moja. Kushuhudia ni silaha. Nahitaji wakati ule kutangaza ya kwamba huyu Mungu tunayeongea habari zake sio babaisha, ni Mungu halisi. Anatenda hadi leo. Usiogope kushuhudia. Usiogope kushuhudia. Kama nilivyosema kuhusu kufunga, ikiwa mna kikundi cha maombi hasa vikosi vya shule ya Sabato, mtafurahia zaidi mkiwa na utaratibu mtakaojiwekea wa kufuturu pamoja. Imeeleweka hiyo vizuri, eh? Kwa wale ambao wana vikosi vya shule ya Sabato. Shule ya Sabato tuna vikosi vya watu wangapi hadi wangapi? 6 mpaka mkiwa na futari ya pamoja ina uzuri wake. Lakini jifunze kudai ahadi za Mungu. Sasa kwenye ahadi za Mungu huwezi kuona faida yake na utamu wake kama sio msomaji wa neno.
Na mara zote tunahamasisha, someni Biblia, kuwa na muda na Mungu, soma Biblia. Social media zimekuja, lakini zina uzuri wake na ubaya wake. Ukiangalia ubaya wake ni kwamba zina hatari ya kushika ile nafasi ya neno. Unatoka Dodoma unakuja Dar es Salaam, hujasoma Biblia hata kidogo. Na tuna aibu wakati mwingine ya kuifungua Biblia mbele ya watu. Kama kuna kitu cha kujiringia ni maandiko matakatifu. Katika vitu unavyobeba usisahau Biblia kwenye begi lako. Una simu janja, basi download Biblia hapo. Tunakumbuka vitu vingi lakini hatukumbuki neno la Mungu. Niliona kibonzo kimoja kinachekesha lakini ni funzo. Mtu mmoja anaongelea habari ya tatizo la usahaulifu, ni kati ya masomo ambayo nafundisha sana. Sasa anasema, mimi nimejikuta nimekumbuka sukari na paketi ya maziwa, lakini kompyuta ya kazi nimeacha nyumbani. Yaani anaenda ofisini ila sukari alikumbuka, kompyuta akaacha. Sahau vitu vyote lakini usisahau neno la Mungu. Katika neno ndipo unajifunza, unajua kuna ahadi za Mungu ziko hapo. Kila ombi likisindikizwa na ahadi lina nguvu. Sio lazima ukumbuke kwamba ni Isaya ngapi, lakini angalau kusema tu neno lako linasema, mdhaifu na aseme nina nguvu. Mungu, ninaanza kwa kudai kwamba nina nguvu. Hilo ombi limesindikizwa na ahadi tayari. Jifunze kudai ahadi. Na katika siku hizi 10 za maombi tukiwa hapa, nitajitahidi kwa neema ya Mungu atakavyoniwezesha niwe angalau kwa kila siku kuanzia kesho ninakuonyesha angalau neno na ahadi inapatikana wapi, angalau 2 3, ili tusaidie kusimama katika hizo. Hakikisha unaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Tutaongea yote, neno lolote ambalo litasemwa, hata kama unanukuu Biblia, bila Roho wa Mungu haina tofauti na kunukuu novo vitabu vya hadithi. Kwa hiyo omba sana ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu atakusaidia kukuongoza. Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa neno lipi linakufaa kwa wakati huo. Ndugu zangu mnaonitazama na mlioko hapa, bila Roho wa Mungu hakuna mtu anayeweza kufanya kitu cha kiroho kikafanikiwa. Kwa hiyo omba sana juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sikia maneno haya ambayo nimeyapenda sana kwenye kitabu cha Christ Object Lessons, ukurasa wa 147. Haya nimependa ni yanukuu muweze kuyasikia. Anasema, hatupaswi kuomba tu kwa jina la Kristo, bali kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hili huelezea maana halisi tunaposema kuwa Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mungu hufurahia kujibu ombi kama hilo. Tunapoomba kwa dhati na kwa nguvu, tunaomba kwa jina la Kristo. Katika nguvu hiyo kuna ahadi kutoka kwa Mungu kwamba anakaribia kujibu maombi yetu, kama tunavyosoma kuwa basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombao au tuwayazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Niliseme hili kwa uzito wake kidogo. Hatuna lugha nzuri ya kuwasilisha mbele za Mungu. Wale wote ambao wameingia kwenye maombi ya dhati, kuna wakati unapiga magoti unajaribu kuongea, huna kauli ya kuongea. Na wakati mwingine unakuta kinachotoka ni machozi tu. Sijui kama imekukuta hali kama hii. Huna uzito wa kuelezea kile ambacho unajaribu kutafuta lugha, nimwambie Mungu nini, niongeeje? Unakosa lugha kabisa. Anaposema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu, ni kwamba Roho Mtakatifu anachukua kile kitu katika uzito wake, anawasilisha katika lugha ya kimbingu. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukaacha hata kuomba, ukawahi tu kusema nijaze Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakaye kuelekeza hili liende hivi, hili liende hivi. Hatuna lugha ya kutosha, lakini yeye anayo. Ikiwa itakupendeza, tunza taarifa za mambo unayoyaombea. Kuwa na notebook yako, andika.
Ninaombea jambo hili na nimeanza kuliombea tarehe fulani. Andika ili majibu yanapokuja unakuja tu kuandika pale, nilijibiwa hivi. Wakati mwingine kuna jambo litakukuta kwenye maisha yako, utakuwa huna haja ya kuomba bali kusoma majibu ya maombi. Yaani unamwambia tu shetani, nakupa taarifa, usinitishie. Niliwahi kumwambia Mungu hiki akanitendea tarehe hii. Kuna saa mashaka yanaingia ndani yako. Tuongee ukweli, tuache unafiki. Kuongea imani na kuishi imani ni vitu viwili. Kuna saa utaongea imani, lakini kuna saa imani inatikiswa. Saa nyingine imani ikitikiswa, unakosa lugha nyingine, unarudi katika majibu ya maombi, unasema lakini Mungu alinitendea hivi, lakini Mungu alitenda hivi. Wakati mwingine ishia kumshukuru tu. Ninakushukuru maana mwaka fulani nilipokuomba kuhusu ada ulinijibu. Shukrani yako inaweza ikafungua vifungo vingine ambavyo vimefunga hata huwezi kuvielewa. Kicho au heshima. Jenga kicho na heshima kwa Mungu wakati wa maombi. Tunapokaribia katika kiti cha rehema, tunaenda kwenye kiti cha enzi cha mfalme. Usiende tu kwa jinsi ulivyozoea. Mungu ni Mungu wa miungu. Yeye anaheshimika, ana heshima yake. Ndio sababu tukisema tupige magoti wakati mwingine tunaonyesha ishara ya nje. Lakini Mungu ni mkuu kuliko magoti yetu. Utakapoelewa hili utampa heshima yake. Tumia wakati wa maombi kuwa kimya. Nimesemaje hapo? Wakati unapoingia kwenye maombi, mara nyingi sana tunashawishika kuongea zaidi tunachokitaka. Lakini nenda kufanyia zoezi hili, utakuja kuniambia siku moja, mchungaji, nimeona kuna utamu katika maombi nikifanya staili hii. Wewe piga picha, unaongea na mtu ambaye yeye anaongea tu, hakupi nafasi ya kuongea. Umewahi kukutana na watu wa namna hiyo? Ukijaribu kuongea, yeye ndiye anafanya nini? Tunajua kuomba sana, lakini hatujui kusikiliza. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia au hujasikia. Kwa hiyo katika kuomba tuko vizuri sana, tunajua kuomba sana, tunajua kumwambia Mungu shida zetu, lakini hatuna muda wa kusikiliza. Hatuna. Yaani ukamuuliza mtu hivi, katika maombi yako au ibada yako ya kufunga uliofanya, Mungu amekusemesha nini? Mungu hawezi kusemesha kwa sababu ulikuwa hujajiandaa kumsikiliza Mungu. Nimeandika kitabu kimoja japo kiko out of print, kimeisha sasa hivi, kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu. Lengo la kile kitabu nilikuwa nimelenga ili kuweza kumsaidia mtu aweze kutofautisha kati ya sauti yako wewe mwenyewe na Mungu anaposema na wewe. Maana kuna saa mawazo ni ya kwako, unasingizia ni Mungu. Mungu amenionyesha. Kabla ya kusema Mungu amenionyesha, lazima tukuulize ulikula nini unapoenda kulala mara ya mwisho? Maana haiwezekani umekula makande, ukala parachichi, ukala muhogo mbichi, ukala karanga, maziwa mtindi, alafu Mungu akusemeshe. Ulisemeshwa na mgogoro wa vyakula tumboni. Sasa hapa naongea zaidi ya usiku wako, lakini kuna kitu muhimu sana kwenye maombi. Unapokuwa kwenye maombi, mwambie Mungu, lakini kuna saa unatakiwa uwe kimya, usikilize sauti ya ndani. Usije ukasema mchungaji Mbaga amekitoa hiki kwenye akili zake mwenyewe. Sikiliza maelekezo haya kutoka kwenye mwongozo wa siku 10 za maombi. Wewe kama kiongozi usitawale kipindi cha maombi. Lengo kubwa ni kuwawezesha wengine. Mungu ameiokoa familia yangu kwa njia ya kupitia siku 10 za maombi. Mwingine anaitwa Fran G J anasema, wakati wa siku 10 za maombi niliombea familia yangu isiyoamini. Katika siku ya 9 mjukuu wangu mwenye umri wa miaka 20 alikuja, na kwa mara ya kwanza kabisa maishani mwake alianza kuniuliza maswali ya kiroho. Hakika hili lilikuwa jibu la maombi yangu.
GM anasema tulimwombea baba yangu ambaye alikuwa ametelekeza imani na sisi kama familia ili kutafuta wokovu. Mwishoni mwa siku 10 za maombi, kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, alikuja nyumbani na kuomba msamaha, akitafuta kupatana na akitaka kuweka mambo sawa na Mungu. Karibu katika siku 10 za maombi za mwaka 2024. Ahadi ambayo tunasimama nayo moja hapo ni hii: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ninyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Yoeli 2:32. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Ufunuo 3:20. Popote ulipo katika maisha sasa, Mungu yupo karibu kuliko unavyodhani. Anataka kumwaga mibaraka yake katika familia yako. Anahitaji aliguse kanisa lako, anahitaji aguse biashara yako, anahitaji aiguse ofisi yako. Wewe kazi yako ni kumwambia karibu, uguse maisha yangu. Katikati ya msukosuko wa dunia, katikati ya changamoto ambazo watu wamechanganyikiwa, wakati ulimwengu ukiwa na hofu juu ya uchumi, wakati watu wakiwaza nini kinakuja mbele, wakati dunia ikiwa ina hofu ya vita vya tatu vya dunia kwa jinsi inavyokwenda, sisi hatupo katika stress hiyo. Sisi tunapeleka mahangaiko yetu kwa Mungu aliye hai. Wakati dunia ikiwa na hofu ya magonjwa, sisi tunaye Mungu ambaye tunaweza kumwendea na kumwambia changamoto zetu. Haijalishi taarifa ya daktari inasema nini, tunaye Mungu anayemzidi daktari. Haleluya. Fikiri mtu aliyeugua miaka 38 pembeni mwa birika siku ile, 38, hana majibu. Haijalishi umeombea jambo lako kwa miaka mingapi, usitishwe na muda mrefu ulioomba, leta mbele za Mungu aliye hai. Lakini usahau kuombea wengine ili waweze kuokolewa pia. Kabla ya kuingia kwenye maombi ambayo tunakwenda kuyafanya muda si mrefu, natamani ikiwa wewe unapenda kuandika kichwa, basi andika kichwa hiki. Kama unapenda kuandika kichwa cha somo, unaweza ukaandika kichwa hiki: pata muda na Mungu. Pata muda na Mungu. Hakikisha katika maisha yako hukosi muda na Mungu. Katika somo letu wamepatia kichwa kinachoitwa wingi si hoja, lakini mimi nikaboresha zaidi, pata muda na Mungu. Kuna nyanya tunaziita wingi si hoja kule milima ya Upare, ila na nyie kule kwenu lazima hizi nyanya mnazo tu. Ni aina fulani ya vinyanya vinakuwa vingi, vidogo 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 vidogo. Naongea na watu na binadamu. Si mnaviona vile vinaota tu ovyo ovyo maporini. Kule milima tunaita wingi si hoja. Ndugu yangu unayenisikiliza sasa hivi, kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 15 na 16 kuna maneno haya: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Hili andiko ni zito. Ukilisoma usije ukakimbia ukasema nimelielewa. Hili andiko ni zito. Kuna tofauti ya mtu mwenye hekima na mtu asiye na hekima. Kuna tofauti ya mtu ambaye ana ufahamu na mtu ambaye hana ufahamu. Na wote tutawapima kwa matendo yao. Mithali anasema mpumbavu akinyamaza na yeye anaonekana kuwa na nini? Ana hekima. Kwa hiyo ukitaka watu wasijue ujinga wako sana, usipende kuongea. Ila ukiongea kuna point utasema, tulidhani kichwa kiko sawa lakini hakiko sawa hiki.
Kuna namna ya maisha ya Mkristo. Tunapoongea hoja ya wokovu, watoto wa Mungu mlioko hapa, hatuingii mbinguni kwa matendo mazuri. Si mnajua hiyo eh? Naongea na watu wana binadamu. Hiyo si mnajua hiyo eh? Tunaingia kwa neema kwa kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini yeyote aliyeokolewa ataonyesha wokovu wake kwa matendo yake. Na kingine cha msingi sana, kuna vitu hatufanyi sio ili twende mbinguni, ila ni kwa sababu tumebadilishwa status. Mwambie jirani yako, umeelewa au arudi? Amesemaje? Haya, mtoto wa miezi 6 akijikojolea, kuna cha ajabu hapo? Miaka 5 akijikojolea, wa miaka 5 akijikojolea. Mtu mzima. Kuna vitu ambavyo kabla hujampokea Yesu ukivifanya hakuna anayeshangaa. Yaani ni sawa tu uvifanye, hakuna shida. Lakini status ikibadilika, wewe ni uzao mteule, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Kuna vitu ukivifanya dunia inashangaa. Umeteuliwa na rais kuwa mkuu wa mkoa, kuwa katibu mkuu, kuwa mbunge wa kuteuliwa, unagombania parachichi Buguruni. Unamkuta katibu mkuu wa wizara, hilo langu langu hilo. Au hata kama unapenda mahindi ya kuchoma, hatutarajii tukukute foleni na suti yako. Unamwelekeza mchoma mahindi, usiunguze sana. Hivi sio huyu kweli? Kwa status umeshateuliwa kuwa katibu mkuu, umeteuliwa kuwa waziri, kuwa mbunge. Kama unapenda mahindi ya kuchoma ya barabarani, mtume dereva afanye nini? Kwa kuna vitu vingine sasa, lakini sasa mbona wachungaji wanakuwa hivyo, wanatuambia masharti mengi? Sio ili uende mbinguni. Tena sasa hata hiyo tunajua wokovu ni kwa neema. Ni kweli ni kwa neema, lakini neema hiyo lazima tuione kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa Paulo anaposema kwamba angalieni mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima. Sitarajii mcha Mungu aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwenda kumfitini mtu kazini ili afukuzwe kazi. Hiyo level ulishavuka. Hiyo ni level ya wachanga wanaojikojolea. Wewe hiyo sio level yako tena. Hata kama bosi wako anakusumbua, sitarajii uungane na watu pale ofisini kuandika madokumenti ya kumngoa yule bosi au kumtengenezea fitina kumtoa, hata kama anakukera. Wewe mcha Mungu, level yako ni nyingine. Ulishaambiwa mkiwa na imani kama punje ya haradali. Leo sukuma wiki tu, yaani usitafute imani kubwa kama punje ya muhindi, umeenda mbali. Yaani kumngoa bosi kwenye ofisi haitaki imani ya punje ya muhindi. Hujanielewa? Anasema mkiwa na imani kama punje ya nini, mtauambia mlima huu. Kwa hiyo hatutaki imani ya saizi ya muhindi kumngoa bosi ambaye anakuzuia kwenda ibada. Inatakiwa punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka, huyu bosi ng'oka, upangiwe kituo kingine kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sikutarajii nikukute na wewe unaungana na vikundi vya kumchokonoa bosi. Ukikuta watu wengine wanaunga vikundi vya kumchokonoa bosi yule pale, hata kama humpendi, wewe hutakiwi kuungana nao. Wewe ni taifa teule. Enenda kwa hekima. Usiwe kama mataifa. Maisha yako yawe tofauti. Wakati mwingine itakulazimu kupoteza vitu kwa ajili ya Kristo Yesu.
Sio kila saa unasema hapa napambania haki yangu. Kuna saa inakubidi uitwe mjinga kwa ajili ya wokovu wa mtu fulani. Unaposikia maandiko yanasema anayekupiga shavu hili mgeuzie na hili, hana maana ya kwamba basi wewe ni mtu wa kuonewa. Ana maana usipigane vita ambavyo havilipi. Kabla ya kupigana angalia inalipa hii. Huu ugomvi unalipa? Ukigundua haulipi ondoka. Vita ambayo tumeruhusiwa kupambana tena kwa maelekezo ya kimungu ni vita za kiroho tu. Kushindana kwetu si juu ya damu na nini na nyama. Mungu atusaidie sana. Natarajia kwenye siku 10 za maombi hizi ndio mlete majina ya wale mabosi wanaoingilia ibada zenu. Huu ndio wakati wa kuleta listi hapa, na sio unaleta angoleo. Usitangulize kung'olewa, huo ni ubinafsi. Omba kwanza abadilike na yeye ajue heshima ya Mungu aliye hai, ndipo namwambia Mungu. Lakini akigoma kama Farao, ikitokea amegoma, haleluya, Mungu atusaidie sana. Dunia hii imetubana kiasi kwamba hata mambo ya kiroho tukiongea kwamba Mungu anaweza kutenda haingii kwenye akili za watu. Tumekuwa busy kiasi kwamba Mungu tunampa muda kidogo sana. Ukisema hapa mchungaji, ukasema siku ya Sabato hapa saa 2 kamili watu wote wawahi hapa, hakuna ambaye atakuja, watakuja wachache sana wale waliozoea. Lakini ukasema kutakuwa na shilingi 50,000 50,000 mzungu anagawa. Usije ukasema mbongo, maana tunafungwa kaba hapa. Waambie kuna mzungu amekwesa, huyo mkweli huyo. Watu watawahi hapa mapema kabisa. Kwa vile naongea pia na wainjilisti waliokaa hapa na wachungaji waliokaa hapa na wazee wa kanisa waliokaa hapa, sipimi hali ya kiroho ya kanisa kwa ibada za siku ya Sabato. Zile zina usanii mwingi, zile ni za kisanii sana. Yaani pale huwezi kupima hali ya kiroho ya kanisa. Hali ya kiroho ya kanisa ipimeni kwa ibada za Jumatano. Hapo utajua kwamba hili kanisa ni la kiroho hili. Wanakuja watu wangapi ibada za Jumatano? Kama wanakuja watu 15, hali ya kiroho ya hilo kanisa bado. Watu wako busy na shughuli zao, wako busy. Na waambieni hivi, baraka za duniani mtazitafuta, lakini kwa taarifa yako, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Kuwa busy na kazi zako kama unavyo. Saa yaja utatafuta angalau dakika moja kuongea na Mungu, hutaipata. Wakati ule nachunga hapa Dar es Salaam, nikiwa kule Kitunda, rafiki yangu mmoja alipata ajali akalazwa Muhimbili. Tumeenda kumuona pale, ana siku ya 15 pale. Anaambia, "Pastor, nimeelewa." Nikamwambia, umeelewa nini? Anasema Mungu amegundua sisomi roho ya unabii. Kwa hiyo tangu nilazwe nimeanza kusoma kiasi kwamba namaliza Desire of Ages na karibia kuingia Great Controversy. Nikamwambia soma mpaka vikiisha utapona. Na kama unadanganywa kwamba maisha yanakwenda kuwa marahisi huko baadaye, ni uongo. Usipojipangia muda wako na Mungu sasa, hutakaa upate. Ada za watoto ziko pale pale, kweli si kweli? Kodi ya nyumba iko wapi? Kila kitu kiko pale pale. Yaani usije ukafikiri maisha yanakwenda kuwa marahisi. Na kwa taarifa yako, kwa kadri unavyokuwa na vitu vingi ndivyo unakuwa busy zaidi. Nenda kamwangalie mtu ambaye ana biashara zaidi ya moja, 4, 5, yuko busy zaidi. Vitu vinavyoongezeka na uwajibikaji unafanya nini? Inatakiwa ifike hatua useme ninaridhika na kumshukuru Mungu na nilicho nacho, nimpe Mungu muda wake. Tuko busy na ni mkakati wa shetani kabisa. Ni mkakati wa adui kabisa kabisa kabisa. Ninaongea nikiwa na mamlaka mbili hapa, naongea na mamlaka ya mchungaji, naongea kwa mamlaka ya saikolojia. Hivi vitu vyote, simu janja zote unazoziona na kompyuta zinaleta urahibu sawa na heroin na cocaine. Kwa unaweza ukamwona teja yuko pale barabarani yuko hivi, unamtazama sema, jamaa huyu bwana teja. Na we ni teja. Maana kuna saa unakunja shingo yako mpaka inauma kwenye simu ya mkono na hujui unachokifanya cha maana. Mpaka shingo inauma, misuli mpaka inauma, mtu yuko hivi. Unachokiangalia ni nini hapo hasa?
Ifikie hatua moja ya vitu ambavyo unatakiwa kufunga. Tunafunga vyakula, tunafunga vitu mbalimbali, lakini kuna saa inabidi ufunge social media. Kuna saa simu naiweka kule mbali, sitakugusa, nipo kwenye mfungo, naongea na Mungu wangu. Nitakuja kugusa simu saa 12 jua likizama, sawa na chakula ninavyokipatia muda wake. Usitawaliwe na tumbo. Kuna saa liambie tumbo, sikupi chochote, hata lingurume, nguruma tu, utatulia, nguruma tu, sikupi. Utajuaje kwamba umeanza kuwa mrahibu wa simu za mkononi, social media kwa ujumla wake? Utajuaje? Jipime mwenyewe. Una haja ya kwenda kwa counselor kuambie. Wewe jipime mwenyewe. Ukiamka asubuhi, cha kwanza unachoanza kugusa nini? Ni simu yako. Na kwa sababu wanahitaji kutucontrol completely, kila kitu kimewekwa kwenye simu. Wallet leo sasa hivi hazina kazi tena, pesa zipo kwenye simu, si ndio hivyo jamani, eh? Kwa unakwenda kulipia kwenye simu, kila kitu ni kwenye simu, kila kitu, hata ibada ni kwenye simu, kila kitu kiko hapo. Kwa utajikuta automatic simu inabadilika na kuwa Mungu mdogo. Mtu anapata msongo kabisa, anambia vipi, mbona huna raha? Sema kioo kimepasuka. Kioo kipi cha simu yangu? Mpaka unapata msongo. Mungu atusaidie sana. Pata muda na Mungu. Mliokuja hapa idadi kubwa ni wainjilisti, si ndio hivyo jamani? Huwezi kuwa mwinjilisti wa kufanikiwa kama sio mtu wa kusoma neno na kuomba. Jidanganye, utapambana utakavyoweza, utaishia kutumia nguvu nyingi, na ukiongea watu wanakuangalia na hawakuelewi. Ellen White anasema kwenye kitabu cha Gospel Workers, elimu ya dunia, ufasaha wa maneno, ujuzi wa lugha, bila roho wa Mungu hakuna mwenye dhambi atakayeguswa. Mwinjilisti unanisikiliza, nenda kafanyie kazi hiki ninachokuambia. Utakuja siku moja tukikutana, tutaniambia mchungaji, kumbe kina faida. Ikiwa hubiri lako ni la dakika 40, tenga muda wa kuliombea saa moja au masaa mawili ya tafakari na kuliombea hubiri lako. Ukisimama ukiongea na watu, utashangaa linavyogusa watu. Utashangaa linakuwa kama jiwe ambalo limechongwa, linakwenda kujenga direct. Njoo hapa na akili zako binafsi, utakuwa unapiga bla bla. Zaidi sana utakuta nusu ya kanisa ya watu wamesinzia. Utakachofanya ni nini? Mmekula? Mlipata breakfast ya asubuhi? Yesu alikuwa na muda mwingi wa kuomba, na ndio maana kazi zake wakati wa mchana zilikuwa rahisi zaidi. Haleluya. Nilikuwa naongea na mwinjilisti mmoja hapo, tunashauriana masuala ya kazi. Nikamwambia, ndugu yangu, ninavyoongea mimbarani, usije ukadhani kwamba naenda pale kuentertain au kuongea tu. Kwenye habari ya maombi mtu hawezi kunibandua. Yaani fanya ufanyavyo huwezi kunibandua. Nimeona matokeo ya kuomba, nimeona kwa macho. Kwa hiyo mpaka uje unitoe hapo niambie maombi hayana faida, labda unikate hiki kichwa, ukatoe huu ubongo uniletee mwingine. Haleluya. Soma neno, omba. Angalieni msilemewe na masumbufu ya dunia. Chunga sana. Angalau sisi hapa Afrika bado tuna nafuu. Kuna watu wananitazama wako kule Marekani, wako Canada, wako Uingereza. Kazi ni nyingi, maana bila kuwa na kazi nyingi unajikuta huwezi kulipa hizo kodi ambazo zinahitajika. Lakini nawaambia hata wale ambao wananitazama mko kule nje, wakati ule uko kwenye gari yako unaondoka, upo kwenye train unaondoka, kwa nini usiweke headphone zako? Sikiliza neno angalau kwa huo muda mpaka unafika umesikia neno. Kuna Biblia mpaka za audio zipo. Umeshindwa kusoma, hata kusikiliza imekushinda. Msilemewe na masumbufu ya dunia hii. Jioni ya leo kitu ambacho nakikazia sana sana sana, uwe na muda na Mungu wako. Muda wa maombi. Hakikisha unakuwa na muda na Mungu. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Mimi ukiniuliza mchungaji, kesho ikoje, siwezi kuijua. Chochote chaweza kutokea wakati wowote. Mimi hata kama kesho kutwa nikasikia parapanda imelia, Yesu anakuja, sitamlaumu kwamba mbona umewahi namna hii. Unabii umetimia. Ndivyo sivyo? Sasa hivi ushoga ni kitu kama cha kawaida tu, eh? Eh? Eh. Yaani ni story tu za kawaida, yani kila mahali ile roho imetapakaa, kila mahali imetapakaa. Kila mahali. Lakini nani ajuae kile ambacho kinakuja kwa sababu ya vita kati ya Israel na Palestina? Hakuna anayejua kati yetu hapa. Tulidhani ni vita siku mbili tatu. Sasa hivi dunia haiongelea habari ya Ukraine na Russia. Ni kama vile Ukraine na Russia haipo tena. Dunia yote iko Middle East. Kinachoendelea hakuna anayekielewa ni kitu gani. Tulijua ni vita ya siku mbili tatu, wanawapata Hamas, habari imeisha. Jamaa wanakuambia hata kama itatugharimu mwaka mzima wa 2024 tutapambana. Na usije ukaichukulia tu simple tu ukasema tu ni vita ya kawaida, ni vita ya kawaida. Wanapambana hapa wakati Hezbollah nao wanasema na huku tunapambana tena. Upande wa Lebanon nao wanakuja kujimashambulizi. Hujakaa sawa, kuna Wahouthi kutoka Yemen wanasema na sisi tutakuja kuunga mkono ndugu zetu. Hatuelewi upana wake utaenda kiasi gani. Maana dunia ilikuwa inalia juu ya Russia, tunasema Russia, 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 hatujakaa vizuri. Sudani ndugu zetu wanapigana hapa, mnakumbuka? Majeshi mawili yakaibuka tu from nowhere. Wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hii dunia imefika ukingoni. Tunamhitaji Yesu kuliko jana. Usicheze, tafuta nguvu za kiroho. Tunapoingia kwenye maombi ya sasa hivi hapa, najua tuko wengi sana, lakini angalau kwa wale mliopo karibu karibu, watu wawili wawili, wewe na jirani yako, ingieni kwenye maombi mkiombea mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, tuombee mikutano ya Dar es Salaam yote ile ambayo inakuja hivi karibuni. Wamepatia jina la Dar es Salaam for Christ, kitu kama hicho. Wanakuja wenzetu kutoka maeneo mbalimbali, wanakuja kufanya mikutano hapa. Tuombe ili Mungu aweze kuifanikisha mikutano ile. Tuwaombee waweze kuwa na afya nzuri. Hii ni vita ya kiroho. Hawa watu wanakuja, hii ni mara nadhani si ya pili kwa Tanzania, lakini Pastor Lekundayo jana ametoa ushuhuda wao watu mpaka nikaguswa sana. Walivyokuja Arusha, walipanga mwezi ambao kulikuwa na mvua. Na mchungaji anasema, nikamwambia kabisa msije huu mwezi maana kuna mvua. Wale watu wakasema tutakuja hivyo hivyo, maana Mungu anaweza kusitisha mvua. Mchungaji anasema walivyokanyaga Arusha, mvua zilisimama mpaka wakamaliza mikutano. Walivyomaliza tu mvua zikaanza. Tuwaombee sana. Lakini tuombee hizi semina ambazo zinaendelea. Hizi semina ni majeshi yananolewa. Shetani hafurahii. Ndio maana wakati mwingine huenda hata idadi ya watu wanaokuja sio kubwa kama tulivyokuwa tumetarajia. Tuombe ili kila atakayesimama mkufunzi hapa atoe kitu ambacho kinakwenda kusaidia haya majeshi kwenda kupigana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tuombee wakufunzi afya njema, lakini mwisho tuombee nguvu ya kiroho na mengine ambayo Bwana atawajalia. Mimi nitakuwa ninawasikiliza mnavyoendelea kuomba. Utakaposikia wimbo umeanza kutokea hapa mbele, sitisha maombi yako. Sentensi ziwe fupi zinazolenga mambo muhimu. Ukimaliza kuomba, mpe nafasi na mwenzako pia aweze kuomba. Tafuta nafasi, piga magoti. Ukisikia wimbo tu, sitisha yale maombi yako. Kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, popote ulipo, tumia wakati huu kuomba kulingana na mazingira yako ulipo. Pale ulipo, unaweza ukatumia muda huu kufanya maombi yako binafsi kwa yale mambo ambayo unatamani kumwambia Bwana, au ukiombea na haya pia ambayo tumeyataja hapa. Wale wanaofuatilia kwa njia ya YouTube, popote mlipo, ungana nasi katika maombi sasa.
Kuombea mambo haya ambayo tumeyataja hapa. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na akujia. Nina haja na kaa nami, kaa na maonjo haya, na maonjo haya haya umi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na akujia. Mchungaji Mjema anapokuja hapa mbele kwa ajili ya kuhitimisha, Ninakupa dakika moja ya kunyamaza. Usiseme chochote ndani ya nafsi yako. Msikilize Mungu. Baada ya dakika hiyo moja nitamruhusu pasta aombe.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, mfalme wa amani, hivi ndivyo ambavyo kwa rehema yako isiyosemeka umetuanzishia siku 10 za maombi. Baba, tunakushukuru sana. Tangu mwaka uliopita mpaka leo ni mengi yamejiri. Tunapoyaangalia tunaona ushuhuda usiokuwa na ukomo. Ni neema yako tu Baba. Jina lako na lipewe sifa. Sasa Baba, tunakualika njoo katika mikutano hii useme nasi, alafu tupe karama ya kusikiliza, tujue kusikia sauti yako. Kila aliyekuja kwenye mikutano hii, hiki kituo na kwingine kote ulimwenguni wanakofuatilia, Roho wako akatamalaki. Tumeweka mkononi mwako mtumishi wako Mchungaji Mbaga ambaye umemwita katika zamu hii. Tia ndani yake neno lako, ili kupitia kinywa chake mamilioni tukaokolewe. Jioni hii tunajikabidhi mikononi mwako, tupe furaha kufikia wakati huu, tupe uhakika kwamba tumeokolewa katika Kristo Yesu. Amina.
Bwana awabariki.